Bwana asifiwe. I want to show you a scripture. Here it is. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11, halafu Waefeso sura ya 4 mstari wa 2. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 11, halafu Waefeso sura ya 4 mstari wa 2.
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote, kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha.
Mkifanya nini? Mkiwezeshwa kwa uwezo wote, mpate kuwa na saburi. Mtume Paulo analiombea kanisa, ni maombi kabisa, anawaombea watakatifu wa Mungu, anasema muwezeshwe kwa uwezo wote ili mpate kuwa na saburi. So kumbe kama unaona level yako ya uvumilivu inapungua, namna mojawapo ya kuiamsha ni maombi. Paulo asingeliombea kanisa lipate uvumilivu kama maombi hayamsaidii mtu kuwa na uvumilivu. It's a prayer kabisa, ni ombi kabisa. Anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Ni maombi anawaombea mpate kuwa na nini? Na saburi. Alafu saburi ya kila namna na uvumilivu. Alafu Bwana asifiwe. Interesting, what I want you to see is anasema mpate kuwa na saburi, alafu na uvumilivu pamoja na furaha. Ili andiko nilisomaga lika blow my mind out. Anasema mpate kuwa na uvumilivu pamoja na furaha. Uvumilivu pamoja na furaha. Ladies and gentlemen, it is not in waiting, it is how you wait. It is not just waiting, it is how you wait. How? The how is very important. The how is very important. Namna unavyosubiri ni muhimu. Watu wengi wanasema wanamsubiri Mungu, lakini namna yao ya kusubiri inawazuia wasipate manufaa ambayo wangeweza kuyapata kwa kusubiri kwao. Imagine, Bwana sifiwe. Niliwahi kuona hii picha ikanisaidia zamani. Sijui mtu alikuwa anawaza nini, akachora hii picha, amesimama kwenye mto, yuko na ndoana, anakamata samaki. Hajasimama ukingoni, amesimama ndani ya maji. Alafu ndoana yake ameipeleka mbele. Then nikawa nawaza, nasema huyu jamaa ili huu mtego wake uweze kukamata samaki ni lazima awe na subira, si ndio? Lakini sio tu issue ya kusubiri, ni namna anavyosubiri. Kwa sababu akiendelea kusubiri samaki aje, alafu anahangaika hangaika, now you know kwamba huyo samaki hatasogea, si ndio? Kwa sababu already ile movement ya miguu itafukuza samaki. Correct? So it is how. The how was very important. The how is very important. Watu wa Mungu, anasema kuna uwezekano ukasubiri, sio kwa manunguniko, sio kwa huzuni, sio kwa kulia, ukasubiri moyo wako ukiwa na furaha. See that scripture? Anasema uvumilivu pamoja na furaha. Uvumilivu pamoja na furaha. Mungu anaweza akampa mtu kuvumilia kusikokuwa na majuto, kuvumilia kusikokuwa na kulalamika, kuvumilia ambako kumejaa furaha ndani yake. Watu wengi wanavumilia lakini wananungunika. Watu wengi wanavumilia lakini wamejaa simanzi, wamejaa masikitiko. Ukisikia lugha zao ni vile tu hawana namna. Lakini hili andiko linatuonesha kumbe kuna uwezekano mtu akavumilia na katikati ya yuko kuvumilia moyo wake ukawa una furaha, hauna majonzi. That is the difference kati ya Wakristo wanaomsubiri Mungu. Wengi wanamsubiri Mungu lakini mioyo yao haina furaha. Are you getting what I'm trying to tell you? Watu wa Mungu, this is important. This is important. Unamsubiri Mungu kwa furaha. So the Bible talks of Abraham. Anasema, as he was waiting, he was giving glory to God. You see that? Your father of faith. The waiting was coupled up with giving glory to God. You don't complain as you wait. You give glory to God as you wait. Hiyo ndio tofauti ya wanaosubiri wakiwa na imani ndani na wanaosubiri kwa sababu hawana namna. Watu wa Mungu, namna yetu ya kusubiri mabadiliko, matokeo inapaswa kuwa tofauti na watu wasiokuwa na Mungu tuliye naye.
Unaweza kuvumilia lakini kukawa na furaha ndani yake. Kawafuata Wakristo wengi wanaosema tunamsubiri Mungu, mioyo yao haina furaha. Wanamlaumu Mungu, wanajilaumu wenyewe, wanalaumu mazingira, wanalaumu kila kitu. Ila hili andiko linatuonesha unaweza ukavumilia pamoja na furaha. Unaweza ukavumilia ukiwa na furaha. Na hii ninafikiri ndio kitu ambayo ina miss kwa Wakristo wengi. Abraham baba wa imani anasema akisubiri ahadi ya Mungu aliendelea mbele akimtukuza Mungu, sio akilalamika. Akimtukuza Mungu, akimtukuza Mungu. Kwa nini? Si kwa sababu Mungu amefanya, ila kwa sababu Mungu ameahidi. Abraham hakumtukuza Mungu kwa sababu anao muujiza, alimtukuza Mungu kwa sababu anayo ahadi. Alikuwa anasema Mungu uliyeahidi, wewe ni mwaminifu, utafanya ulichosema utafanya. Si maandiko anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya, sio aliyefanya, awezaye kufanya. So maadamu tunajua kuwa anaweza, tutamtukuza, tutamwinua, tutamwadhimisha. Tunapomsubiri hatutamsubiri kwa masikitiko, hatutamsubiri tukilalamika, tutamsubiri tukimtukuza. Anasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya. Tukishashawishika kwenye mioyo yetu kwamba anaweza kufanya, tumeona kwenye neno kwamba anaweza kufanya, hata kama bado hajafanya kwetu, tutakachofanya ni nini? Atukuzwe yeye. Haleluya! Asubuhi atukuzwe yeye, mchana atukuzwe yeye, jioni atukuzwe yeye, ni mwezi umepita atukuzwe yeye, ni mwezi wa pili, ni mwaka mmoja umepita atukuzwe yeye. Vipi kama tukisubiri miaka 5 atukuzwe yeye? Vipi tukisubiri miaka 7 atukuzwe yeye? Hajatenda, lakini tunajua anaweza kufanya. Haleluya, haleluya. So ukitukuta tunamtukuza utafikiri tayari tunao ushuhuda mikononi. Hatuna mkononi, tunao moyoni, na tumeupokea kama kitu halisi kabisa. Watu wa Mungu, I want you to be encouraged. Acha neno la Mungu likutie moyo rafiki. Haleluya. Uvumilivu pamoja na furaha. Usikutwe unavumilia na manunguniko ndani. Usikutwe unavumilia na masikitiko ndani. No, we don't complain, we praise. Abraham was not weak in faith. He wasn't weak in faith. He wasn't weak in faith. When you are weak in faith, you complain. You see, anasema hakuwa dhaifu wa imani, akaenda mbele akimtukuza Mungu. So kumbe dhaifu wa imani ndio wanao complain, ndio wanaonungunika. Hodari wa imani hawanunguniki. Unapomsubiri Mungu, msubiri kwa sifa, msubiri kwa kelele za shangwe, msubiri kwa ibada zisizokoma. Kwa nini? Kwa sababu umeliona neno lake na ukaliamini, umelishika kwenye moyo wako, unajua yeye aliyeahidi ni mwaminifu naye atafanya. Never catch yourself complaining. Never catch yourself murmuring. Never catch yourself there. That's not your place. Are you hearing what I'm saying? Are you sure you're hearing what I'm saying? Mwambie rafiki yako, we don't complain. We don't. We don't complain. We don't. We don't complain. Complaining is not our thing. Praise is. Praise? Yeah. Praise is my thing. Complaining? That's not me. I don't complain, I praise. Uvumilivu pamoja na nini? Na furaha. Sasa unaona, uvumilivu pamoja na furaha haiwezekani kwa kujitahidi. Ni kitu Mungu anaweka ndani yako. Ndio maana Mtume Paulo analiombea kanisa lipate hicho, kwa sababu anajua asipoliombea halitaweza. Kwa sababu unaumia unapokosa majibu, unaumia. It's natural kuumia. Ni rahisi kuwa disappointed, ni rahisi kujikuta uko mahali pa complaints, lakini mtume anaanza kuwaombea. Kwa nini? Kwa sababu anajua maombi yatawaingizia hiki kitu cha kimungu ndani yao. It is a supernatural ability, it's a supernatural posture. So kila wakati ukijikuta umeanza kucomplain, mambo yameanza kuwa magumu, what do you do? You pray. Baba, sitaki kukutwa ninavumilia nikiwa na masikitiko. Anasema mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Mkiwezeshwa kwa kumbe kuna uwezo wa kiungu unaomwezesha mtu kuvumilia na kufurahi kwa wakati mmoja. Sio kuvumilia na kusikitika, ni uwezo wa kiungu. Baba, utie moyo wangu furaha yako. You see, Romans 15 verse 4. Kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kuna faraja ya maandiko inayotupa matumaini. Tuna matumaini kwa sababu tumepata neno la Mungu. Maandiko yametia faraja kwenye mioyo yetu. You see, sikia rafiki, mtu anayekaa kwenye neno la Mungu ni mtu ambaye hajui kukata tamaa. So umewahi kujikuta mazingira yanakuzomea, kila kitu kinakufokea, kila kitu kinakukataa, na unaona imani yako inaanza kushuka, faraja inapotea, lakini ulipokaa tu kwenye maandiko kwa muda kidogo, yale maandiko yakaanza kuhudumu tumaini jipya ndani yako, yanahudumu faraja mpya ndani yako. Watu wa maandiko, watu wa neno ni watu ambao matumaini yao mara zote yako juu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema neno linahudumu faraja. Anasema faraja ya maandiko. Sikia brothers and sisters, kuna faraja ya wanadamu alafu kuna faraja ya maandiko. Wewe tatizo lako ukipata changamoto unawageukia wanadamu wakupe faraja, na faraja yao inaweza kusound nzuri kwa kitambo, lakini haiwezi kudumu na haitakubeba nyakati ngumu, kwa sababu ni faraja ya kibinadamu, ina chanzo katika mwili. Kuna faraja ya Mungu, watu wa Mungu, ambayo inaingia ndani yetu kupitia tafakari zetu za neno. Anasema faraja ya maandiko, faraja ya maandiko inatupa tumaini. Faraja ya maandiko inatupa tumaini. Faraja ya maandiko inatupa tumaini. Tunalo tumaini, tunalo tumaini, tunalo tumaini kuhusu kesho, na mioyo yetu inafarijika kuhusu kesho zetu. Kwa nini? Kwa sababu neno limetuhudumia hivyo. You want to remain strong? Stay in the word. Mambo ya kukatisha tamaa yatakuwa mengi sana. Mambo ya kukurudisha nyuma yatakuwa mengi sana. You charge your spirit by the word. Faraja ya maandiko inaleta tumaini. Kesho yako ni bora.
Oh yes.
Be encouraged. Yatakuwa sawa.
Oh yes.
Halitaanguka chini neno hata moja kutoka kwa Bwana juu ya maisha yako. Be encouraged in the name of Jesus. I said be encouraged in the name of Jesus. Kuna faraja ya maandiko. Kwa nini hauna faraja rafiki? Kwa nini? Stay in the word. Acha neno likupe faraja. I found out kwamba chanzo cha imani na chanzo cha faraja ni kimoja. Chanzo cha imani, chanzo cha saburi na chanzo cha faraja ni kimoja. Soma tena hilo andiko uone. 2 3. 2 3.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
Saburi, faraja, tumaini, imani, vyote vinatoka kwenye chanzo kimoja. Imani huja kwa kusikia. Saburi, kwa mujibu wa ile andiko, saburi inakuja kwa kusikia. Come on, si ndio? Anasema faraja ya maandiko, maana kisa umesikia. Kwa zaburi inakuja kwa kusikia. Alafu nini kingine? Tumaini linakuja kwa kusikia. Alafu nini kingine? Kuna vitu vitatu ametaja: tumaini, saburi, faraja, tumaini. Stay in the word. Hallelujah. So you say, anasema mambo haya yaliyoandikwa kuhusu waliotutangulia yamewekwa pale ili yatufariji,
Amen.
yatukumbushe kwamba hatujachelewa, kwa sababu kuna watu Mungu alianza nao wakiwa na miaka 75, akina Ibrahim.
Amen. Amen.
So just in case unafikiri kwamba umechelewa safari yako, unasoma maandiko unakutana na habari ya Ibrahim, habari ya kina Zekaria waliopata watoto uzeeni. Anasema ihudumu faraja kwenye moyo wako.
Amen.
Praise the Lord. Sema na mimi, faraja pamoja na furaha na tumaini vinatoka kwenye neno. Hallelujah. Is that okay? Praise the Lord. So again, remember, it is not just in waiting, but it is in what? How you wait. Did that make sense? Did that make sense? Number two.
Ninafundisha namna ya kumsubiri Mungu, si ndio? Namna ya kusubiri vizuri. Ndo unaona hiki kinachoelezea hapa ndo vizuri yenyewe. Hiki kinachoelezea hapa. Just in case ulikuwa hujashtuka. Hii ndo vizuri yenyewe. Mwambie rafiki kuna kusubiri vizuri. Mmechoka kuhubiriana kabla hatujaanza. Unaona leo hamna sifa. Leo nitahubiri mpaka saa 7:30. Najua mnapiga makofi kwa sababu hamuamini. Kama niko serious leo nitawashangaza. Hivi kuna siku tunakujaga tu. By the way, kuna siku hapa tunakuja tunaimba siku nzima. Siku nyingine tunakuja hapa tunaomba. Kwa nini hamna siku ambayo? Naomba hiyo mnipe jamani, mnipe tu siku moja hivi ambayo tunasema kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 6. Nitafurahi siku hiyo. Mpaka saa 6:30 hatuna zaburi wala torati. Ni neno tu. We should try that this month. Nani ajuaye itakuwa ni lini au ni leo? Okay, number two. Miracles come in phases. Miracles come in phases. Miujiza inakuja kwa hatua. Sometimes miracles come in phases. Praise the Lord. Mark sura ya 8. Marko sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 25. Mark 8 23 through 25. Siku zote niwe Mark sura ya 8 mstari wa 23 kuelekea 25. You see, maandiko yanasema huyu ndugu alienda kuombewa. Bwana Yesu akamwekea mikono. Macho yake yakaanza kuona, lakini hayakuwa yanaona vizuri. Akawa anaona watu kama miti. I don't know hiyo ndio inakuwaje. Eti watu kama miti, yani maana yake haleluya. Hatari. Alikuwa anaona watu kama miti. Kuna mtu alisema alijuaje kama hii ndio miti wakati alikuwa haoni? Eti alijuaje? Alisema, naona watu kama miti. Alikuwa haoni, alijuaje kama hii ndio miti? Haleluya. So anasema Bwana Yesu akamwekea mikono kumuombea. Sio kumuombea, kumponya. Yesu alikuwa haombei wagonjwa. Nguvu ya Mungu ikaachiliwa kwa yule ndugu, lakini haikutibu lile tatizo mara moja. Ilitibu in phases, kwa hatua. Hatua ya kwanza ikaleta unafuu fulani kwa sababu alikuwa haoni kabisa, lakini this time akaanza kuona, lakini haoni vizuri. Vitu anavyoviona havionekani vizuri, viko blur. Bwana Yesu akaweka mkono mara ya pili juu yake, na this time nguvu ilipoachiliwa tena akaona wazi wazi. Miracles come in phases sometimes.
Tafadhali mtu wa Mungu, jifunze kuappreciate dalili zinazoonyesha kwamba kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako. Did you hear that? Learn to appreciate, learn to appreciate. Kuna dalili zinaonyesha kwamba kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako. Zinaweza kuwa sio kubwa, zinaweza kuwa hazitoshi kuwaita watu waungane na wewe kwenye shangwe za kusema maisha yangu yamebadilika, za kusema nimepata breakthrough. Zinaweza kuwa hazitoshi kuwaonesha watu wengine, lakini moyo wako wewe ukiangalia unaona kuna mkono wa Mungu unafanya kazi kwenye maisha yako. Ulipokuwa jana sio ulipo leo. Meanwhile, watu wakipima hatua zako hawaoni kama zinastahili kushangiliwa. Wewe sio wao, sio wao waliotendewa, sio wao wanaosaidiwa. Wewe ndo unajua thamani ya hivyo vinavyoonekana vidogo ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha yako. Learn to celebrate God for every step, for every little step. Kwa sababu rafiki, nataka ujue kwamba nguvu iliyotumika kutenda hicho kinachoonekana kidogo ndio hiyo hiyo ambayo inahitajika kutenda kile kinachoonekana kuwa ni kikubwa. So sometimes mambo madogo madogo ambayo yanatokea kwenye maisha yetu, you have to get this one. Mara zote, mara zote, mara zote Mungu huwa anaicheck mioyo yetu kabla hajatutendea mambo makubwa. Na haicheki kwa mambo makubwa, anaicheki kwa mambo madogo anayotutendea. Don't be slow to recognize God at work in your life. Be very quick. Ufundishe moyo wako kuwa haraka kumtambua Mungu anapofanya kwenye maisha yako. Ufundishe moyo wako kuwa haraka kwamba huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Vingi ya vitu tunavyoita bahati sio bahati, ni Mungu. Vingi ya vitu tunavyoita mtu fulani amenisaidia, the truth nyuma ya hayo mambo yote ni Mungu. Maandiko anasema hivi, kila kipawa kilichochema, anasema kila kitolewacho. Jamani, anasemaje? Every perfect gift. Nitafutie basi hilo andiko. Kila kilichochema na kila kitolewacho kutoka juu. Amna. Kila kitolewacho kutoka juu. Ngapi ngapi? Yakobo 1 ngapi? 17. Nitafutie Yakobo 1:17. Hai. Every perfect gift. Amna bwana, sio hivyo. Haianzi hivyo. Nisomee. Soma mtumishi wa Mungu. Thank you.
Every good gift and every perfect gift is from above.
Hiyo ni King James. Every good gift and every perfect gift is from
Above. And comes down from the Father.
and comes down from the Father of light. Nisomee Kiswahili.
Kila kutoa kuliko kwema
Na kila kitolewacho
na kila kitolewacho kilicho kamili.
kutoka juu
Amen.
kwa Baba wa mianga. Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu kutoka kwa Baba wa mianga. Watu wa Mungu, kama unaona chema chochote kwenye maisha yako, maandiko yanasema yametoka kwa Baba. Hiyo ni Yakobo mstari wa kwanza, Yakobo 1 mstari wa ngapi? 17. Praise the Lord. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu kwa Baba wa mianga. Hesabu mema kwenye maisha yako, alafu usia credit kwa mtu, usia credit kwa bahati, usia credit kwa mazingira, usia credit kwa wakati, ya credit kwa nani? Kwa Mungu. Miracle comes in phases. Miracles come in phases. Sasa kuna watu, Bwana asifiwe. Ukishaanza kuona dalili ya kwamba kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yako, hata kama ni kwa udogo, kadri ya unavyoweka shukurani moyoni mwako kwa Mungu, kucelebrate zile hatua ndogo, kuna kitu hizo shukurani zinaongea kwa Mungu. Ukichukulia rahisi, ukichukulia kawaida, una block mtembeo wa Mungu, kwa sababu umeshindwa kumtambua kwamba ni yeye. You see, some of us, miaka tu miwili iliyopita hatukuwa hivi.
Wengine mwaka mmoja tu uliopita hatukuwa hivi, tulikuwa tuko mahali fulani hivi pa struggles nyingi sana, na kuna namna Mungu ameanza kutusaidia kidogo, lakini aina ya msaada ambao unakuja, tukiangalia hata wasiokuwa na Mungu ni kama wana experience the same. Kwa ni rahisi kuanza kufikiri kwamba hii sio ajabu sana, ni kawaida. Au usikii anachosema? Unasikia anachosema wewe? Wewe mtakatifu wa Mungu unasikia anachosema?
Amen.
Wakati fulani unaangalia maisha yako yanaelekea hatua fulani, lakini zile hatua sio za kutisha kiasi cha kusema kila mtu atakayeziona atasema huyu ni Mungu, kwa sababu hata wasiokuwa na Mungu wanapiga zile hatua. Inategemeana na wewe umeifundisha akili yako kufikiri namna gani. Unafikiri yule ni Mungu au unafikiri ile ni kawaida? Ni mbaya kuviita vitu kawaida ambavyo ni supernatural. Don't call kawaida that which is supernatural.
Amen.
Hata kama ni kidogo. Kwa sababu you see, Mungu akija kwako na kitu fulani, ana extend kitu fulani kwako.
Amen.
Kile kitu sio bora cha mwisho alichonacho.
Amen.
Kile anachofanya kwako, anachokuletea sahihi, ni utangulizi wa makubwa na bora zaidi ambayo yanakuja nyuma ya hilo.
Amen.
Lakini hicho kimekuja kuangalia moyo wako, utakuwa ni mtu wa shukurani ama utachukulia kawaida. Unapochukulia kawaida, haya yaliyo nyuma, yaliyo bora zaidi ambayo yalipaswa kuja, hayaji. Shukurani ndio inayofungua mlango wa kile kilichoanza kukamilishwa, kile kilichoanza kama kidogo kuongezeka. Are you getting what I'm saying? Shukurani ndio inayofungua huo mlango. Kila kizuri ambacho Mungu anakupa, hata kama ni kikubwa, ni utangulizi tu wa makubwa zaidi yanayokuja nyuma ya hicho. Usipokee baraka ya Mungu kana kwamba ndio baraka ya mwisho. Ipokee baraka ya Mungu kama vile ni utangulizi wa baraka nyingi zinazokuja nyuma ya hiyo baraka. God is trying to tell you kwamba ukiniamini ninaweza nikafanya zaidi, ukiniamini ninaweza nikakupeleka mbele zaidi. Hicho anachofanya ni message kwako. Kuna kitu Mungu anazungumza na wewe kwa ukarimu ambao amekuwa akikuextendia. Kila ukarimu wa Mungu ni message kwako kwamba anaweza akafanya zaidi kama ukimwamini zaidi. Wengi wakifanyiwa kile kitu wanatua mabegi yao. No, usipaki mabegi yako. God is just getting started. Are you hearing what I'm saying? He's just getting started. Unafurahia ni kweli, lakini usipaki mabegi yako, usifunge mabegi yako. Mungu hajamalizana. He's just getting started. Ni appetizer. He's trying to tell you something. He's trying to tell you something. Kuna watu tangu walipopata kazi wakaacha kuombea mambo yao ya uchumi kwa sababu sasa Mungu si ameshajibu. Umkuti tena naombea maombi ya uchumi kwake yameisha. Yaani kwake tena maombi ya uchumi is a settled thing. Meanwhile, God was trying to tell that person. Kuna kitu Mungu alikuwa anamwambia yule mtu. Anasema hivi, you see, maombi ambayo umekuwa umefanya yanafanya kazi, yamekuletea hii kazi. Sio kwa sababu hiki ni kituo chako cha mwisho. Ni kwa sababu hii inatakiwa kukutia moyo kwamba kama ukikaza kuna mengi makubwa zaidi naweza nikafanya kwa ajili yako. God is just getting started with your life. Hana uhaba wa mema anayeweza kukutendea. Did you hear what Pastor saying? Nahitaji kuambia hiki kitu. Kuna wakati maisha yanaweza yakakupiga kiasi kwamba kila kitu kinakufanya uanze kumtilia Mungu mashaka. Kama haujawahi kujikuta hapo kwenye maisha, tunakuombea usijikute hapo. Lakini chances ni kwamba inawezekana ukapita kwenye hiyo misimu. Unatamani kusema Mungu ni mwema, lakini hauna pa kushikia. Unatamani kabisa kujishawishi, kufikiri kwamba Mungu ni mwema, ila kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako kinakwambia otherwise. It can happen. Sikia rafiki, bad things do happen to good people. Mambo mabaya huwa yanatokea kwa watu wazuri. Don't be so quick kufikiri kwamba kwa sababu mambo ya mtu yamekwama basi ni laana inafanya kazi kwenye maisha yake, au Mungu amemkataa huyo mtu, au kuna uzembe anafanya. Na hii judgment ni rahisi sana kutolewa na watu ambao wao maisha yao yamejuaga kwenda kwa urahisi bila struggles hata kidogo.
Kuna watu hivi vitu tunavyoongea vya struggles hawavijui, kwa sababu alitoka hapa akapanda ngazi hii akatoka, yani kwake vitu vinaenda hivi sha, hajui struggles ni kitu gani. Na sasa ikiwa ndo huyu mtu amejua kuomba kidogo, amejua kutoa sadaka kidogo, ni rahisi sana kufikiri kwamba mambo yanamwendea kwa namna anavyomwendea kwa sababu ya sadaka anazotoaga, kwa sababu ya maombi anayoomba. Kwa hiyo akikutana na mtu ambaye hana matokeo, ana struggle kwenye maisha, ni mwepesi sana wa kutoa ushauri. Mwepesi sana wa kutoa ushauri. Sasa ungeomba, kuna aina ya maombi ungeomba yangekupa breakthrough. Anaanza kushare experience za maombi ambayo yaliomba, kwa sababu kwake yeye anafikiri kwamba ni maombi. Ambacho hajui kuna watu ni mahodari wa kuomba kuliko yeye na hawa experience ambacho ana experience yeye. Are you here? You're not, are you hearing what I'm saying? Amini katika maombi yako, amini katika sadaka zako, lakini ni vizuri ujue haipo tu katika sadaka na maombi, kwa sababu kuna watu wameomba na wametoa kuliko unavyotoa wewe na hawana matokeo ulionayo wewe. So be very careful kufikiri kwamba tatizo lako mtu wa Mungu sio mtu wa maombi. Shida ni kwamba sio mtu wa maombi. Ulitakiwa ukaze kwenye prayer. You see, unaongea with pride. Namna rahisi ya Mungu kumsaidia mtu kama huyu ni kumpitisha nyakati ambazo anaomba maombi yote anayojua kuomba, alafu hayampi tokeo hata moja, ili kumjulisha mtu kwamba mafanikio ya mtu yanatoka kwa Mungu, sio kwa maombi. Sijui unasikia ninachosema. I'm not discouraging prayer. I hope you understand what I'm saying. Hata kama umeomba, tumaini lako lisiwe ni maombi yako. Hata kama umetoa, tumaini lako lisiwe ni sadaka zako. It's very tempting kujikuta umeanza kuwa mtu wa mashauri mengi sana kwa watu, kwa sababu wewe kila ulichofanya kilionekana kukupa matokeo. Listen, bad things do happen to good people. Kwamba bad things are happening, it doesn't mean you're a bad person. Mambo mabaya kuwa yanatokea haina maana wewe ni mtu mbaya. Maandiko yanasema Zekaria na mke wake Elizabeth, wote hao walikuwa wametoka kwenye familia za kikuhani. I hope you know. Zekaria ni kuhani, anamtumikia Mungu kwa uaminifu. Huyo mzee mpaka uzeeni kabisa hana mtoto. How do you explain that? Utasema kwa sababu sio mtu wa maombi. Wewe unaomba kuliko kuhani. Utasema nini? Bad things do happen to good people. So kuna nyakati kwenye maisha unataka kusema kwamba Mungu ni mwema, lakini hamna kitu kinachokusupport kwamba Mungu ni mwema. Then that is where your faith is tested. I don't know, I remember kuna wakati kwenye maisha yangu kitu pekee kilichokuwa kinanithibitishia kwamba Mungu yuko na mimi ni encounters nilizokuwa nazipata. I never forget this one day. Mambo magumu sana yametokea, maisha yamenifanya vitu vya ajabu. I went to church to pray. And I am praying pale kanisani siku ile. Katikati ya maombi nikaanza kusema, Mungu, hivi ni kweli kwamba upo, si ndio? Kama hujafika mahali pa kuanza kudoubt uwepo wa Mungu, uhalisia wa Mungu kuwa yupo, Mungu akutunze hapo hapo, usiwahi kufika huku tunakoongelea, ni mahali pabaya sana. Mind you, nilikuwa tayari mimi nishakuwa mhubiri. Sio mtu ambaye hajui kanisani, sio mtu ambaye hajui Biblia. I am already a preacher. Ila that day, actually sio that day, that season. Are you really there? Are you really there? I'm praying. Yani nikajikuta maombi mazima pale naongea vitu ambavyo sielewi, like what is happening? I'm a good man. I'm a good man, for God's sake. I cried. I cried. Unatarajia ukishalalamika hivyo Mungu akutokea akwambie, mwanangu, mimi niko ambaye niko. Unatoka hapo ndo unapigwa na kitu kingine. Pigwa na kitu kingine mpaka unataka ku You see, sometimes watu wanakuja hivi mezani kwa mchungaji, analia, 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 mambo ni magumu, alafu kimsikiliza hivi unamuombea, ila unamwambia huyu tungemsimulia mambo ambayo wengine tumepitia. Unaona maisha magumu wewe? Unayajua maisha magumu wewe? Unanukia hivyo? Una maisha magumu wewe, umepaka mafuta? That season was hard. And sad enough, God was quiet. Kwa sababu nimekuja kugundua ukimya wa Mungu nyakati za matatizo ya mtu ni tatizo kuliko matatizo yenyewe.
Yaani kuna wakati unapitia mambo magumu, lakini unatamani tu ungesikia sauti ya Mungu ikwambie kwamba mwanangu, niko pamoja na wewe. Hiyo ingetosha kukutia moyo. Unatamani hata ungepata ndoto zinazokuthibitishia kwamba kesho yako ni njema. Hamna ndoto wala maono. God is quiet. Ni kama tu ambavyo unaweza ukasingiziwa kwa kitu ambacho haujafanya, na kwa sababu unajua jinsi ulivyo innocent, unawaambia watu Mungu atasema, atanitetea, Mungu atathibitisha, na Mungu hatokei na wala hathibitishi. Amuulize Yusufu. Yusufu kafanya jambo la kishujaa, kuikataa dhambi. Watu wa Mungu, huu ndo wakati ambao Mungu alitakiwa atokee aseme huyu ndiye shujaa wangu. Alitakikana apate promotion ya wazi, Mungu awe proud mbele za watu. Lakini baada ya kufanya jambo hilo la kishujaa, guess what comes next? Guess the promotion. Gerezani. Kwa kusingiziwa kwamba ametaka kumbaka mwanamke. You would think kwamba Mungu angetokea aseme hivi, msimguse mpakwa mafuta wangu. Hakufanya hilo jambo. God is quiet for years. I hope najua Yusufu amekaa gerezani miaka yote ile akichukuliwa kama mtu mbakaji. Mpaka anakuja kutolewa gerezani, analetwa kwa Farao na kupata ile kazi. Rekodi ya kwamba Yusufu aliwahi kutaka kumbaka mtu haikufutwa na Mungu. Kwa hiyo jamaa ana cheo, lakini kuna watu bado wanamwangalia, sawa, ila jamaa ni mbakaji. Na Mungu hakutaka, hakuhangaika. There is not a time. Hausikii kama yule mwanamke alikuja kusema hivi, jamani nilimsingiziaga Yusufu hakufanya kitu. Hauoni hiyo story kwenye Bible. Hauoni kama Mungu aliwahi kutokea kumvindicate Yusufu kwamba asafishe jina lake. Wewe uko very careful na jina lako. Unasema Mungu, jina langu limechafuka. Jina lenyewe jina gani wewe? Eti unaposemaga jina limechafuka, jina lipi? Kwa sababu unachafua jina langu. What name? God never showed up. God never. Unasoma ile hadithi inakufurahisha kwa sababu mwisho wa Yusufu, Yusufu alitoka gerezani akaja kuwa kiongozi mkubwa kwenye taifa. Kuna wengi sana wanaingia kwenye matatizo mpaka wanaenda magerezani na wanafia huko, hawatoki kama Yusufu, na Mungu hakutokea kuwatetea. Tuwe pole pole, mtu wa Mungu. Huwezi kumpangia Mungu nini cha kufanya. Kuna wakati kwa mapenzi yake mema kabisa anachagua hii aibu utaibeba. He never showed up to defend Joseph. He never showed up. He never showed up. Ukimya wa Mungu, ukimya wa Mungu nyakati ngumu ni kitu kigumu kuliko ugumu ambao una experience mwingine. You wish God was there. Ushawahi kujikuta mahali unasema, Mungu, kwa sababu una maandiko mengi kwenye Biblia ya watu ambao waliomba Mungu akawapa ishara ya kuthibitisha kwamba yuko pamoja nao. Sema, Baba, kama ulivyofanya kwa Gideon, nipe ishara nijue kwamba uko pamoja na mimi. Unaingia maombi ya siku 3. Una maandiko kama yote. Umemaliza hapo, hamna ishara wala dalili. He's quiet. Dark days, dark moments, dark seasons of life. When God is quiet, when God is silent. So Yohana yuko gerezani na anapitia wakati mgumu. Anatuma watu kwa Bwana Yesu. Kamuulizeni, wewe ndo yule ajaye au tumsubiri mtu mwingine? Did you know Yesu hakulijibu lile swali? Hakusema mimi ndiye. Kwa sababu kama angesema mimi ndiye, ingeenda kumtia Yohana moyo. Lakini Yesu hakujibu. Alielezea mambo mengine tofauti. Wameenda kumuuliza wewe ndiye, anaeleza mambo ya kamwambia vipofu wanaona, maskini wanahubiria habari njema. What is that? I know that one. I want to know wewe ndiye. Kuna wakati unatamani tu akwambie kwamba niko pamoja na wewe, lakini he will not do it. He may not do it. He may not do it. Praise the Lord. Ukimya wa Mungu unaweza kumaanisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, when God is quiet, ni vizuri ujue kwamba ukimya wa Mungu na wenyewe ni sauti. Mungu huwa anaongea pia kwa kukaa kimya. Na anapokaa kimya anaweza kuwa anaongea moja ya mambo yafuatayo. Kwanza, ninakuamini. Aha. Ukimya wa Mungu unaweza kuwa ni Mungu anakuambia kwamba ninakuamini. Ninakuamini. Ninakuamini kwamba unaweza kuendelea vizuri na mimi hata nisipokusemesha chochote, hata nisipokuonyesha chochote. I believe in you. Ukimya wa Mungu ni imani ya Mungu kwako Kwamba ninakuamini mwanangu, hata usipoona maono, hata usipoota ndoto, hata usipopata unabii, bado utaendelea pamoja na mimi. Ukimya wa Mungu unaweza kumaanisha jambo lingine. Jambo la pili, mimi ni muumbaji, wewe ni muumbwaji, ni kiumbe. And as such, haunidai maelezo. Mimi ni muumbaji, wewe ni kiumbe wangu. Kiumbe, muumbaji hawajibiki kujieleza kila kitu kwa kiumbe. He is God. Mungu hakutumikii wewe. Hauwezi kumlazimisha Mungu kufanya. Mungu usipotokea, usiponithibitishia kwamba uko pamoja na mimi. Unataka kusemaje? Kwamba asipotokea utafanyaje? Utamwacha? Oh, kwa sababu last time ulivyofikiri uliona kama vile wewe bila yeye, yeye hawezi kufanya kitu. Look at you. Yaani umegeuza maandiko. Yaani wenzako wanasema, Mungu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya kitu chochote. Ila kuna watu wanaamini kwamba pasipo wao Mungu hatoboi. Sasa, Baba usiponitokea, usiponitokea, what? What are you going to do? He is God. Mungu ni muumbaji. He is king. Anaweza kuchagua kuto kuongea na wewe chochote. But always remember, sio kwa kukuadhibu na wala sio kwa hasara yako. Mara zote ni kwa faida yako. In as much as inaweza is make sense hiyo, kuna wakati fulani Mungu kumsaidia mtu ni yeye kukaa kimya. Ukiwa unapitia huo msimu ambao Mungu amekaa kimya, hauwezi kuelewa hivi kwamba ni Mungu anakusaidia. You can't. Ila ukija kuvuka ndo unageuka unasema hivi, oh, God was at work. Jambo la tatu, ukimya wa Mungu unaweza kumaanisha kwamba nilishaongea na wewe, sina kingine cha kukwambia. Nilishaongea na wewe, sina kingine cha kukwambia. Nishaongea na wewe, sina kingine cha kukwambia. Kuna watu wanaomba Mungu awasemeshe. Ashawasemesha. Ila alichowasemesha hawakukitaka. Alichowaagiza hawakukichukua. Wanataka wasikie kitu kingine. Hauwezi kuamini. Baba, nipe ishara. Ishara gani wewe? Acha kumsumbua Mungu wewe. Mungu ashaongea na wewe tayari. Eze, Baba, huyo ndiye au siye? Mungu ameongea na wewe huko nyuma, ila kwa sababu hautaki kwamba awe siye, unarudi ukitaka kummanipulate Mungu aseme kwamba ndiye, na Mungu amekaza. Sauti yangu ni tulipoishia mara ya mwisho. Pale ndipo sauti yangu ilipo. Imagine Mungu amwambie Ibrahim kamtoe Isaka, alafu Ibrahim arudi kwa Mungu amwambie Mungu, vipi nikikutolea ng'ombe? Kwa kuhope kwamba Mungu atageuza mwelekeo kusema ila kweli eti tunaweza badala ya Isaka tukachukua ng'ombe, kwa sababu hata na hivyo ndio iliyozoeleka. Nenda tukanitolee ng'ombe. Mungu angetulia tu pale. Unafikiri hata angemwambia chochote? Angetulia tu pale kimya. Kama Mungu ameshakwambia cha kukuambia na akakwambia tena akakwambia tena, ila unaendelea kusema Mungu unasemaje? Baba nifunulie. Acha mizaa. You're going to waste your life. You're going to waste your life. Kuna watu wako kwenye msimu fulani wa maisha wanasema Mungu nioneshe njia ya kupita itakayonitoa kwenye huu msimu, itakayobadilisha maisha yangu kutokea hapa. Na sasa ni kama Mungu amefika mahali ambapo hana kingine cha kuongea kwa sababu amekuwa akiongea muda mrefu. Ila kwa sababu anayokusemesha hayako pleasant kwako, hayaufurahishi moyo wako, yana gharama kubwa ya kulipa. Praise the Lord. I was there siku ile nikalia sana kanisani. Nikaomba nikasema Mungu, kama upo jioneshe kwangu. Which is good kuomba hayo maombi kwa sababu kuna wakati ukiomba Mungu anatokea. Hivi unasikia mtu wa Mungu anachosema? Kuna wakati unaweza kumuita kabisa Mungu, jidhihirishe kwangu, jifunue kwangu, na Mungu akajidhihirisha. Actually anataka kujidhihirisha. Kwa asilimia kubwa atajidhihirisha. Lakini kuna baadhi ya watu Mungu atataka akae gizani, aone kama unaweza kutembea na yeye hata kama haja kuentertain hisia zako. Can I tell you this one? Amen. Hallelujah. Inategemeana na Mungu anataka kufanya nini na wewe. Kama Mungu anataka kutengeneza shujaa wake kutokea ndani yako, ni rahisi sana kukupitisha nyakati za giza, kwa sababu mashujaa wanatengenezwa nyakati za giza. Will you trust him? Utamwamini hata akiwa haongei chochote? Utamwamini hata kama haongei chochote? Unajua kale kawimbo kale kanasema,
Uko wapi e Bwana?
Uko wapi? Mbona ni kama umeniacha? Wako e Bwana, fanya hima.
Hajawahi kuachwa na Bwana. Unaona nini walivyoimba kwa hisia? Huyu kuna kipindi amewahi kuachwa na Bwana. Praise the Lord. Unasikia kwa unaweza kaimba ukasema uko wapi Mungu wangu, mbona umeniacha? Alafu ukiongea maneno ndo kama anasema oh, kumbe bado unaamini kwamba nipo mpaka unaongea na mimi. Ndo sasa anapotea zaidi. Mpaka unashindwa hata kuimba wala kuongea, inabaki tu moyoni mwako. Sasa unaanza kuwaza, hivi Mungu upo? God can choose to say quiet. He can choose to. And it's the most confusing thing kwenye maisha ya Mkristo. Don't you be confused. You hear what I'm saying? Don't you be confused. Hallelujah. So, ule msimu ambao nilikuwa napitia mambo magumu, hamna dalili hata moja inayoonyesha kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Nilibakiza kitu kimoja tu ambacho kilikuwa kinanithibitishia kwamba Mungu yuko na mimi. Kwa nje hivi hamna kitu kinatokea kwa nje, ila neno la Mungu ambalo alikuwa analileta moyoni mwangu lilikuwa ni la ajabu sana. Yaani mafunuo yalikuwa yanakimbizana hivi. Nikishika tu Biblia hivi, revelations ziko hivi, mafunuo back to back. Mafunuo hivi hivi. Mafunuo hivi yako mengi. Nikianza kuomba hivi napata breakthrough. Lakini nikirudi kuangalia maisha yangu sioni matokeo yanayothibitisha kwamba Mungu yuko na mimi. You see, naongea hivi kwa sababu najua kuna wengine wetu hapa wanaweza kuwa wako kwenye huo msimu. Yaani unaingia hivi kwenye maombi unapiga prayer, ni kama kila kitu kinakuambia kwamba yeah, ukitoka kwenye hii prayer mambo yote yanakaa kwenye mstari. Unatoka kwenye hiyo prayer, hata mstari wenyewe ambao mambo yanatakiwa yakae kwenye huo haupo. I would never forget, kuna wakati hivi nilikuwa naweza nikakosa kabisa chakula. Yaani wazee wangu wakinisikia naongea maneno wataniita, kwa sababu hawajui mpaka leo. Kwa sababu nilipogundua kwamba Mungu ananipitisha kwenye huo msimu kwa kusudi, I decided I was not going to tell anyone. Kwa sababu nilikuwa nina watu ambao nikipiga simu hivi nikiwaambia, oya, habari ni hii, zingetumwa ambulance. I had people to help. Lakini I knew ule msimu ulikuwa ni muhimu sana nipite mimi na Mungu. Maamuzi niliyoyafanya, niliamua kubadilisha namba zangu za simu. Niliwaaga tu nyumbani nikasema msinitafute, I am okay. Nitakuwa sipatikani for a very long time. Kwa sababu nilijua hili darasa nalotaka kupita hapa na Mungu ni la kwangu na Mungu. Sihitaji mwokozi, sihitaji mkono wa kuja kunitoa hapa. Kunitoa kabla ya wakati ni kunikatishia safari yangu, ni kuniharibu. I refused help, nikadisappear. Kama mwaka na nusu hivi, hamna mtu anajua niko wapi. Lile darasa ni refu, haliishi. You pray. Praise the Lord. Am I boring you with my stories? Hallelujah. You see? So, I remember siku moja nimekosa hela ya chakula. So najua nini hicho inasema na moyo wako, si ndio? Meanwhile, sijui kuhusu wewe, ila mimi jamani, mimi ni mtu smart. Yaani hivi akili mimi ninazo. Yaani mimi nina akili za mimi sitaki kukosa hela ya chakula. Kwa aina ya akili nilionayo mimi. Unaelewa? Kwa unyenyekevu wote naomba nijisifie. Haleluya. Yaani mtu kama mimi unakwama vipi? Yaani unaelewa sijui you understand? Plus nishasukuma vitu vikatembea, yani nishajenga vitu vikasimama huko nyuma. So yani it's like it doesn't make sense. I am blessed. Mimi ni wale watu ambao ulikuwa ukija shuleni kwetu ukituangalia hivi ukisema chagua watu wenye future. Usingeweza kuniacha mimi. Labda ni tofauti na wewe ambaye haleluya. I'm joking. Usikwazike. Haleluya. Naamini na wewe ni kama tu. Actually ni zaidi yangu. Si unajua kuna watu haleluya. Kuna watu wakisema Mungu ametutoa mbali wanamaanisha wale ambao walikuwa wanatolea mifano mibaya shuleni. Usifikiri ni sifa. Wanasema sisi ndo wale tulikuwa tunatolewa mifano mibaya shuleni. Ni sifa sasa hiyo na yenyewe. So I would be confused kwa sababu nikijiangalia nguvu zangu hivi najiona sio mtu dhaifu, ni mtu nina I'm good, ni mtu nina akili, ni mtu nina experience za biashara and stuffs, but niko kwenye yako kamsimu.
I'm there. Siku hiyo nimekosa hela ya chakula. Nimekaa nikawaza mawazo fulani hivi mpaka nikasikia kizunguzungu. Alafu eti unarudi kulala. Mungu anakuja. Hakuoneshi kuhusu kesho. Ila tu unasikia nguvu za Mungu juu yako. I felt the power of God. Nasikia nguvu za Mungu zinatembea kwenye mwili wangu. I am vibrating. Niko pale natikisika. Kuna mtu anasema ni njaa hiyo mchungaji. Haikuwa njaa. Haikuwa njaa hata Mungu. Alikuwa ni Mungu kabisa hivi amenijia. Nasikia uwepo wa Mungu hivi, nguvu za Mungu hivi ziko juu yangu. I'm shaking. I'm sweating. Sijalala, niko macho. The energy is so strong. I'm like, oh God, I'm going to die. Please reduce it. Inapungua kidogo, tena Mungu anarudi. Yaani mchana maisha yananigonga, usiku encounters juu ya encounter. Mungu anajifunua kwa hiki, Mungu anajifunua. Hanionyeshi kuhusu kesho. Hamna kesho kusema kuna future, kusema anakuonyesha kwamba nawe utakuwa jemedari katika taifa. He's quiet. Ila tu akija anafanya vitu ambavyo vinaonesha anakuhudumia wewe. Kwa sababu unapata encounters kama hizo, hazikwambii chochote ila kuna kitu Mungu anafanya na wewe. So that would be confusing a lot. Like, what is happening? Mimi natafuta matokeo. And God is saying, kuna agenda kubwa kuliko matokeo. Agenda kubwa ni kukutengeneza wewe. Sio kukupa matokeo. Matokeo yanaitwa matokeo. Ni matokeo ya nini? Hicho ambacho kinaleta matokeo ndo ambacho tukifanyia kazi. We're gonna make you. Praise the Lord. Saidia kumuuliza rafiki yako, are you okay? Whatever it is that you're going through, God will see you through. Did you hear me? Whatever it is that you're going through, God will see you through. Encounters zinakusaidia kukuthibitishia kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Umekaa hivi ghetto hauna kitu, ila ukianza kuimba ni kama mbingu zote ziko wazi. Kuna kitu Mungu anajaribu kukuambia, maisha ni zaidi ya vitu ambavyo ungeweza kuwa navyo vya kuonekana. Kama una yeye ni kila kitu. Ulitakiwa uchanganyikiwe kama haupati breakthrough kabisa. Ukianza kuomba hivi haupati breakthrough, ukikaa kwenye neno haupati mafunuo. Kama unapata mafunuo ya neno, kama neno linazidi kuja kwako, lile neno ni uthibitisho kwamba Mungu ana agenda na wewe. Kwa sababu kabla hajafanya kitu huwa analitanguliza kwanza neno. Kwa hiyo ukiliona neno linakuja kwa wingi, maana yake Mungu anakuambia kwamba I am coming your way. Are you hearing what I'm saying? Ukiona neno linakuja kwa wingi ni message kutoka kwa Bwana. Ukikaa tu hivi mafunuo, unageuka huku mafunuo, unakaa hivi, yani ni kama neno hivi linakuwa jingi sana moyoni mwako. Aha, that is a message. I'm coming your way. God is telling you, I'm coming your way. Kwa sababu kabla hajaja yeye huwa analitanguliza neno lake. Sema nitasubiri vizuri. Sema tena nitasubiri vizuri. Sema tena nitasubiri vizuri. Brana komane koikatabayada. Kabla Mungu hajaja, unasikia mwanangu? Kabla Mungu hajaja, linatanguliaga neno lake kwanza. Kuna wakati hivi hauna hela, lakini mafunuo juu ya fedha, utajiri, mali unayoyapata moyoni mpaka unachanganyikiwa kwamba kai, this is a lot. Aha. Ukiona Mungu anatanguliza aina fulani ya mafunuo sana, ujue anakuja kufanya hicho ambacho hayo mafunuo yanasema. You should usifurahi kama haupati neno la Mungu, kama haupati ufunuo wa neno la Mungu. You should never be happy with that. Lakini kama neno linakuja, always rejoice, kwa sababu Mungu atalifuata neno lake ili alitimiza. Anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. He will show up. He will show up. As long as the word is there, he will show up. Unalo neno, he will come. Maisha mabaya ni kama hauna neno kabisa. Yaani sasa hivi uko broke, hauna hela. Maisha ni magumu, alafu hata neno la Mungu kuhusiana na mali, utajiri, ustawi kifedha hauna. Wewe sasa tumaini lako sijui tusemeje. You should never be happy. Lakini if you have the word, na ukianza kuombea mambo yako hivi, unasikia breakthrough huku ndani, unasikia mpenyo, unapata uhakikisho fulani kwamba mambo yatageuka. Rejoice.
Brana komashikata moyo. Kene modia kodomoshkapata. Manekori manekori bakoza katabaya vana. Tamorene zona nekorina shadia. Tamone ona kai tamonjana. Yatakuwa sawa, yatakuwa sawa, yatakuwa sawa. Baradari baradabaye. Zekona shakadoma nekorima zekota. Yekoba yana jelemane koribasia kadobrehita. Tamane lekoma shakatabayana. Lekoma nekorima sikota lama shatabayana. I wait, nitasubiri, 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 sijui itakuwa lini, sijui itakuwaje, sijui itakuwa kwa njia gani, lakini nitasubiri. I will wait, nitasubiri, nitasubiri. Ninakataa kukata tamaa, ninakataa kuvunjika moyo, ninakataa kurudi nyuma. I will wait. I will wait on you. I will wait on you. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Lebo barantelemosha alobredia la komanele kopradi lizoja alebroniko baligadaba. Tumia hii dakika ukiwa umekaa, potelea rohoni, potelea rohoni, kwa sababu kuna operation Mungu anaifanya sahihi. Kuna watu walikuwa na maumivu makubwa kwa sababu ya kusubiri kwao, walikuwa na maumivu makubwa kwa sababu ya kusubiri kwao, walikuwa na maumivu makubwa, wanajitahidi kuonesha furaha kwa nje, lakini kuna confusion ndani ya mioyo yao, kuna kuchanganyikiwa ndani ya moyo wao, kuna maswali mazito ndani ya moyo wao. Bwana anakuhudumia right now. You're being healed in the name of Jesus. Rambo halato bredekato breniga. Kila uchungu kwenye kifua chako unakuachia. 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 Kila kifungu, kila uchungu kwenye kifua chako unakuachia. In the mighty name of Jesus, I speak that you are healed. I speak that you are delivered. I speak that you are healed. Lepore mante kore masakata. La baba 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 shata parena mosekota. La katayana masekota rana mase. Radoma ne kori masakata baradia. Likoma ne kale moshakata yakata. Yakoma shakata yana masete. Ramande koparimande kori masikota rabayada. Le aloba shata lebina le debo. Le ore tuza ande kurimase kora. I wait, I wait, I wait, I wait. Nitasubiri kwa furaha. Nitasubiri kwa furaha kama mtu mwenye matumaini. Nitasubiri kwa furaha kama mtu mwenye matumaini. Nitasubiri kwa furaha kama mtu mwenye matumaini. Are you praying? Bayana maya tabayana maye. Bayana makopa yakata bayana maya bararaba. Baba, tunaombea kila moyo wa mtu ambaye ameumia. Kila moyo wa mtu ambaye ameumia, kila moyo wa mtu ambaye ameumia. Bwana, ulisema utaganga mioyo iliyoumia. Baba, ponya moyo wa kila mtu aliyeumia, ponya moyo wa kila mtu aliyeumia, ponya nafsi ya kila mtu aliyeumia, ponya nafsi ya kila mtu aliyeumia. Let there be healings. Let there be healings. Let there be healings. Let there be healings. Baba, tunaombea moyo wa kila mtu aliyeumia, moyo wa kila mtu aliyeumia, moyo wa kila mtu aliyejeruhiwa. Baba, ninaomba kuwe na uponyaji kwenye mioyo yao, kuwe na uponyaji kwenye hisia zao, kuwe na uponyaji kwenye nafsi zao. Kila mzigo uliolemea mioyo yao, uliolemea nafsi zao, uliolemea akili zao, kwa jina la Yesu Baba, uondoe, uondoe sahihi, uondoe sahihi, uondoe sahihi, uondoe sahihi. Bwana, ulikuja ili kuganga mioyo iliyoumizwa. Ponya kila moyo ulioumia, ponya kila moyo ulioumia, ponya kila moyo ulioumia, ponya kila moyo ulioumia. Lekomana kayana masekota yana mayare. Libayagada bayakatumredegebo sakata. Every weight, kila mzigo kwenye mabega yako unakuachia. Kila mzigo kwenye mabega yako unakuachia. Kila mzigo kwenye mabega yako unakuachia. Are you praying?
Kwa dakika nyingine moja, nenda ujiombee kwamba utasubiri vizuri. Whoa. Shalabayanamaye. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. You will sing that song one day. See what the Lord has done. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. You will testify one day. You will testify one day. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we